Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mama Dangoenga, kwa Mama Dangote. Baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti video ya mtoto wake akiwa by the way ilikuwa ni siku ya jana alipokuwa nadhani anatoka, sijui alikuwa anatoka, sijui alikuwa anaelekea, nadhani hapa alikuwa anaelekea kwenye show ya Yanga. Unaona bwana, sasa akawa anashuka kwenye gari katikati ya barabara, alafu design kama mwendo wake akawa kama anapepesuka fulani hivi. So watu wakasema kwamba design kama mwamba kama kalewa au katumia madawa ya kulevya. Comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, baada ya Mama Dangote kuwa ameposti hiyo video, wengine wakisema kwamba Mama Alikiba anatakiwa apongezwe kwa sababu mtoto wake yeye amemlea katika misingi ya dini na mpaka sasa hivi mtoto yuko humo humo kwenye dini. Unaona bwana, japo anafanya muziki lakini hatoki sana kwenye mambo ya dunia. Unaona bwana. Sasa tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba, anasema kwamba there is one pastor saying that Diamond Platnumz is looking for oxygen. May God protect him. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mama unaposti mwanao akiwa tungi kweli? Kwa sababu kwamba hawa wako kwa ajili ya dunia tu. Ye tungi anaona ni sawa kabisa. Yakaja akasema imekuwaje tena jamani? Kwa sababu kwamba hebu muone jamaa yako amelewa vibaya. Kwa sababu kwamba mwamba akakonda kweli kweli. Yakaja akasema uliwahi kumuona amenenepa lini? Kwa sababu kwamba lakini safari hii kazidi. Kwa sababu kwamba acha wivu wewe, Diamond Platnumz is looking so hot and fresh. Kwa sababu kwamba maidia kweli hajawahi, lakini kuna ule wembamba unaoonesha afya. Anasema mazoezi labda apunguze kidogo. Huyo akaja akasema pia kwamba mbona jamaa anaanguka hata hajasukumwa na mtu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huyu mzee mwenye upala hapo kavuka, kwamba kavuka amshangai Diamond Platnumz anajikuta nani? Jamaa gani huyo? Kwa sababu kwamba huyu bwanake nani? Anasema kwamba anatafuta lawama. Mwingine pia akaja akasema kwamba chula ina nesa nesa tu. Huyu akaja akasema kwamba Simba ndio shangwe. Mbona mapema hivyo jamani? Okay. Kwa sababu kwamba amewaka, kwamba amewaka katikati ya Kariakoo na viungo vyake, haoni mbele, anaelekezwa. Anasema pande gari hiyo ya Manara. Anasema kwamba Eli Bugatti ndio anaenda Jangwani hivyo kukiwasha. Alo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Simba ana mashange shange. Anasema tayari kichwa ina alcohol 75%. Mwingine pia akaja akasema ukizumu kwa mbali hana tofauti na wale vichaa wazururaji kwa barabara wakivua nguo na manywele kichwani. Sema tu huyu kavaa viatu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwenye daa yake sasa, yani posti moja tu Insta imeitika. Kwa sababu kwamba yupo kukiwasha huku Jangwani tayari. Anasema kwamba bila Mondi Mnyamwezi kinyama. Kwa sababu kwamba Simba hana, kwamba Simba anawakilisha nchi. Simba anawakilisha nchi, ni Diamond pekee, hao wengine hatuwajui. Yakaja akasema kwamba kwani kalewa na mchana huu jamani? Kwa sababu kwamba leo Simba kapata kidogo. Yakaja akasema anaonekana jamaa kalewa. Kwa sababu kwamba chizi kalewa tena, chizi kalewa tena. Okay. Kwa sababu kwamba mbona kama anapepesuka. Anasema jamani, au ndo anaumwa aisee nini? Kwa sababu kwamba ngoma ipo tungi mbaya. Kwa sababu kwamba mtu makini kapata vitu vyake. Kwa sababu kwamba baba lao. Kwa sababu kwamba we wapi uko mwanao, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Mama Dangote Simba. Kwa sababu kwamba chombo inapepea. Mwingine pia anasema huyu atapotea suni. Kwa sababu kwamba kabisa mara wao yupo uchi, sasa sijui hapo kavaa chupi. Watu wana makasiriko kweli kweli badala ya kutafuta pesa. Yakaja akasema we takataka, we takataka ni wa kumshauri mtu kama Diamond Platnumz kweli wewe? Unamshauri bilionea? Yakaja akasema jifunze kuandika kwanza kabla hujaita binadamu wenzako takataka. Na kama hujui kitu basi kaa kimya. Watu kabisa wanamuona jamaa kalewa alafu naniita takataka. Kwa sababu kwamba mwanao amelewa chakali mchana huu jamani. Huyu akaja akasema hajalewa hapo kaka. Anasema kwamba hajalewa hapo kaka. Sema kwenye gari ni full AC.
Sasa hapo akatoka nje akakutana na jua kali hilo, ni wenge tu ndo limemfanya awe hivyo. Kwa sababu kwamba eti mama anaposti mwanae kalewa jamani. Kwa sababu kwamba kabisa yani hata haoni aibu ni hicho na hicho kikaptula chake. Kwa sababu kwamba huyu mama pepo akiiona mimi naandamana, hakemei maovu kabisa. Huyu akaja akasema you think it's easy to be a star. Anasema he is young and doing his best. Mwingine pia akaja akasema we know that too. Anasema kwamba so kwa nini anatembea huku akiwa amelewa? Kwa sababu kwamba Mama Alikiba pepo iliyonyoka kijana wake hana ujinga ujinga huu. Mungu amjalie Mama Kiba awe na msimamo. Kwa nini msimuige kuwa kwamba kwa nini msimuige jamani? Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba dereva daradara atakavyohadithia kijiweni sasa leo kwamba bwana nimemuona jamaa anapepesuka huko. Kwa sababu kwamba ataanza hivi. Anasema nilimuona Diamond Platnumz kwa macho yangu mwenyewe. Haya haya macho yangu mimi mwenyewe. Anasema Isa alikuwa amelewa sana. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anazidi kuwa mzuri jamani. Huyu akaja akasema kwamba nimemuona mimi ndo kwamba nimemuona mimi ndo huyu dada mwenye ushungi alikuwa anaenda kwenye hiyo gari ya mbele kwa Paula. Anasema kwamba nimeshuhudia kila kitu na amelewa hatari. Anasemaje? Anasema kwamba nimemuona mimi ndo huyu dada mwenye ushungi alikuwa anaenda kwenye hiyo gari ya mbele ya Paula. Anasema kwamba nimemshuhudia kila kitu na amelewa hatari. So huyu hapa anasema kwamba yeye ndio yule dada aliyekuwa na ushungi aliyemwelekeza kwamba nenda hii hapo. Huyu akaja akasema Paula, akaja akasema acha uongo, hiyo gari ya mbele ni ya Manara na sio ya Paula. Kwa sababu kwamba kaa acha uongo wewe, eti Paula wewe ndo hujaelewa kabisa swaga za Diamond Platnumz na wala hata hajalewa. Kwa sababu kwamba he ne naye ubishi humo yupo Paula kweli tena jamani, hadi Monde kavaa viatu vya Paula. Bisha sasa. Okay. Bwana huyu hapa anajaribu kusema eti Diamond Platnumz kavaa mpaka hata viatu vya Paula. Sijui ni masiara, sijui iko serious, I don't know. Lakini ndio hivyo, comment za waja mbili tatu za watu kwenye post ya Mama Dangote.